Kile kitu ambacho tumekisubiri kwa muda mrefu na tumekisubiri na tuone nini itakuwa matokeo yake katika yale yote ambayo ndugu yetu Dennis alikuwa anayafanya, na kwa upumbavu wote aliyokuwa ameweza kufanyiwa na ujinga na kufanywa zuzu katika maisha yake yote. Leo mwisho umefika na kila kitu sasa kipo bayana, mambo yote yako wazi na kila kitu kimemwagika. Basi baada ya Dennis kuweza kukinukisha kwa mzee Gamba na kumwambia kwamba mzee, unanichanganya na kunivuruga na usiweze kuingia katika maisha yangu, naona umeweza kusahau yale yote uliyoweza kuyatenda kwa rafiki yako na sisi, mimi naye pia nikiwa ni mmoja wa familia yake. Lakini mzee Gamba alikuwa haelewi chochote wala alikuwa hajui chochote ambacho kinaendelea, kwa sababu alikuwa tayari ameshasahau. Na akauliza, rafiki yangu gani? Akamwambia, yule rafiki yako wewe na mzee Malo mlishirikiana kumuua na kuchukua mali zake kujimilikisha, basi mimi ni mtoto wake, hebu iangalie hii sura. Mzee Gamba akawa ameangalia tu na kutoa macho, lakini mke wa mzee Gamba ambaye na mama yake na Tina inaonekana tayari ameshamjua Dennis, kwa sababu baada ya Dennis kuongea maneno haya, yeye akawa tayari ameshaweza kushika kichwa na kusema tumekwisha. Lakini Tina alikuwa hajui chochote ambacho kinaendelea wala alikuwa haelewi jambo lolote. Basi kitu alichoweza kukisema na kumuuliza baba yake, je, ni kweli? Lakini tukija upande wa pili, huku ni majonzi tu, masikitiko na vilio. Mama Kevi alikuwa analia sana baada ya kumpoteza mwanae Kendi. Kendi amefariki, lakini je, sababu ilikuwa ni nini? Je, sababu ni kusemwa tu na mama yake au ili kuitwa mzigo pale nyumbani na yeye kitu ambacho ameweza kukiona akaona bora aweze kujiondoa uhai, au kuna sababu nyingine? Kendi kama tunavyojua alikuwa mgonjwa, na kwa nini ameweza kunywa dawa na kujiua? Tutakuja kukupa majibu hivi karibuni. Lakini baada ya yote sasa, utata bado unaendelea na ugomvi mzito juu ya familia hizi mbili kati ya Dennis pamoja na mzee Gamba. Mambo yakawa yameweza kuchachuka na kuchangamka. Haya yote yanafanyika kama tunavyojua, Tina alikuwa hajui chochote ambacho kinaendelea, lakini Lati hakuwa nyuma katika kupigilia misumari na kuweza kumwambia Dennis, umeweza kufanywa mpumbavu kwa muda mrefu sana. Lakini Tina alikuwa anamuita Dennis baby, kitu ambacho Lati ameweza kukisema na kumwambia Tina, alafu Tina, naomba ukome na leo iwe mara yako ya mwisho kuweza kuita waume za watu baby. Akamwambia, baby wewe mme wa nani? Kila mtu akawa anashangaa. Basi Lati akamwambia, Dennis ni mme wangu mimi na tena nimeweza kuzaa naye mtoto, kwa hiyo naomba iwe mwisho. Tina akaanza kumwambia Lati, naomba unikome tena usinizoee, naomba ukae mbali na Dennis wangu. Akamwambia, Dennis wako? Ingekuwa Dennis wako usingeweza kumsingizia mimba. Tina akamwambia, unasemaje wewe? Lati akamwambia, ndiyo Dennis, huyu Tina aliweza kukusingizia mimba na hapo alipo hana ujanja wa kushika mimba. Toka mwanzo aliweza kukufanya mpumbavu na mjinga. Na Dennis akaanza kushikwa na hasira na kutaka kupayuka. Tina akaanza kumwambia baby. Dennis akamzima kibao Tina. Alipompiga kibao cha kwanza, mama mtu akamshika Dennis. Dennis akamwambia, usinishike, sitaki mtu anishike. Dennis alikuwa mkali sana. Lakini tukija upande wa kina Kelvin sasa, kwa hao akina Kelvin mambo yalikuwa bado yako vile vile tu, hakuna ambacho kimebadilika. Leo walikuwa wamekaa sebuleni huku wakiwa na mawazo na kujadili nini ambacho kitakwenda kufanyika, kwa sababu hapa walipo hawana pesa wala hawana chochote ambacho kitawasaidia wao wakaweze kutimiza au kumaliza msiba. Basi baada ya kukaa kwa sekunde kadhaa, hakuna mtu ambaye alikuwa anaongea. Mama Kevi akaanza kukohoa, akawa anakohoa sana. Kelvin na Loveness wakawa wanaangaliana, lakini Loveness akaona ngoja niweze kumsaidia mama mkwe wangu kwa kuweza kumpa chochote kitu ili aweze kutuliza kikohozi. Basi Loveness akanyanyuka na kwenda zake jikoni kwenda kuchukua maji ili aweze kumpa mama mkwe wake atulize kikohozi. Lakini je, kikohozi cha mama kinatokana na nini?
Ni presha au ni uoga? Basi mambo tutakuja kupata majibu. Basi Dennis leo akaona huu sasa ndo muda wangu mimi wa kuweza kujimwaya mwaya na kuweza kujiachia. Dennis akawa anapiga simu tu huku akivimba ofisini, huku akitaradadi baada ya tayari kule visanga vyote kuwa vimeisha na yale yote ambayo ameweza kuyafanya na kumfukuza mzee Gamba na kumwambia toka hapa, baba mwenye nyumba wanataka walale sasa hivi, unaweza kuondoka. Dennis ameweza kuyafanya haya yote ni kwa sababu ya kisasi. Na vipi, nini ambacho kitakuja kutokea kitamkuta Dennis juu ya haya aliyoweza kuyafanya? Je, unaamini Dennis atakuwa mmiliki halali wa hii kampuni? Nikukumbushe tu, kama bado hujasubscribe katika chaneli yetu, basi tunaomba uweze kusubscribe, uweze kulike, uweze kushare na kucomment. Tunaomba support yako. Na kama wewe ni mdau wetu wa muda mrefu katika hili na bado hujasubscribe, basi tunaomba uweze kusubscribe, uweze kulike na kisha ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kazi zetu zinapotoka. Na kama wewe ndiyo mara yako ya kwanza tunakutana sasa hivi, basi usiache kusubscribe. Tunaomba sana support yako, kisha uwashe notification bell, ubonyeze alama ya kengele kisha ubonyeze all. Endapo tutatoa kazi tu na wewe ndiye utakuwa wa kwanza kuipata. Basi baada ya yote, Kelvin hapo anapolia sio kwamba analia msiba tu, analia mambo mengi. Kwa nini kila siku mambo yanamkuta yeye tu? Alikuwa anamwambia Loveness, kila siku yananikuta mimi, shida na tatizo ni nini? Kwa nini kwangu yanakuwa hivyo? Sielewi Loveness. Kelvin analia mengi. Usione mtu analia kwenye msiba ukajua analia msiba peke yake. Hapo analia hana pesa ya kuweza kwenda kufanya mazishi. Pili, kitu kingine anacholia, analia uchungu, amebaki peke yake na kwa sasa hana kazi. Je, anamuonea huruma mama yake, huu mzigo ataweza kuubeba? Sasa hivi amebaki katika familia yao ni yeye peke yake tu. Unahisi Kelvin atatoboa kweli katika staili hii? Da, I say, maisha yanavyokwenda mbio, Kelvin anazidi kuchanganyikiwa, na haya yote yanatokana ni baada ya mzee Gamba kuweza kumdhulumu mali zake na kumwacha yeye patupu katika maisha magumu. Lakini haya yote hayakufanywa na mzee Gamba peke yake, yamefanywa na Dennis. Dennis kwa tamaa zake, naamini kabisa kuna kitu kitakuja kumkuta na kuweza kumlamba, kwa sababu haya anayoyafanya sio kwamba yatabaki hivyo hivyo. Dennis inavyoonekana hana umiliki halali wa kampuni, ila Dennis ana baadhi ya hisa katika kampuni. Tutakuja kujua Dennis kwa nini ameweza kufanya haya yote lakini hatokuja kuwa mmiliki wa kampuni. Je, mwanzilishi wa kampuni ni nani? Na je, baba yake na Kelvin kweli aliweza kumdhulumu baba yake Dennis? Au Dennis tu kwa sababu ameona mzee Malo na mzee Gamba ni marafiki ndo maana wameweza kufanyiana hivyo? Lakini kwa upande wangu ninachokiwaza kwamba mali zote aliweza kuzichukua mzee Gamba, za baba yake Dennis pamoja na za baba yake Kelvin ambaye ni mzee Malo. Hapa sasa tukija tunamkuta Dennis leo yuko nyumbani akiwa anashangilia ushindi na kuweza kupata furaha akiwa na Lati, wakiwa wanagonga chazi ya waini kwa kile ambacho wameweza kukifanya na kile ambacho walikisubiri kwa muda mrefu kimeweza kutimia. Kwa hiyo hapa wakiwa wanaenjoy, lakini Lati akanyanyuka na kumwambia Dennis hongera, akasepa zake. Lakini leo Dennis alikuwa yupo zake ofisini baada ya kutimiza na kuweza kufanikisha kile ambacho yeye ameweza kukifanya kwa muda mrefu na mipango yake ya muda mrefu sasa leo inakwenda kutimia. Basi baada ya kutimiza sasa kuweza kumfukuza mzee Gamba na kujimilikisha yeye kila kitu na kuwa bosi wa ofisi, sasa hivi Dennis amekuja ofisini anapiga miruzi tu na akiwa anaimba nyimbo zake mbalimbali kwa miruzi. Dennis amekuwa tajiri sasa. Dennis amekuwa bosi baada ya kupigwa na jua na kupigwa kwa msoto wa maisha kwa muda mrefu. Sasa Dennis ameweza kuwa bosi na yeye ndiye anaonekana mmiliki halali wa hii kampuni. Lakini je, vipi kuhusiana na Kelvin? Je, Kelvin ana chochote katika hii kampuni au hana kitu chochote? Tutakuja kujua nini ambacho kinaendelea juu ya sakata hili. Lakini Dennis wakati anasherehekea huu ushindi huku akipiga miruzi, tunamuona Lati akiwa ametulia zake nyumbani Na akawa anakunywa zake juisi taratibu, huku anaangalia zake TV akiwa anaenjoy, ana sura ya kurelax na anaongea kwa kurelax sana. Mara Lati akanyanyua simu. Alipoweza kunyanyua simu, simu ikawa inaita. Lati akiwa anaonyesha kufurahi na kuenjoy maisha, hana pressure mtoto wa kike, na mipango yake inaonekana iko thabiti sana na imenyooka, hana mbambamba kama Denisi. Basi Lati akawa amempigia mwenzake simu na kuweza kumwambia kwamba sasa kila kitu kipo sawa na acha mtinange uendelee, lakini hakikisha mambo yote tumeyaweka sawa, hakuna kitu ambacho kitaweza kupinda. Basi inaonekana Lati yupo bado katika mipango. Baada tu ya Dennis kuweza kumvulagiza mzee Gamba na familia yake kuweza kuwachomoa katika kampuni na mali zote, lakini Lati anaonekana na yeye ana mipango yake binafsi. Hii vita hakutaka kuiacha. Lati anaendelea na vita kwa sababu ana kisasi na kinyongo pamoja na Dennis, kile cha kumtelekeza na kumwacha yeye na mwanaye. Kwa hiyo Dennis hapa ajiandae. Sasa hivi vita inakuwa ni ya mke na mume. Hata huruma huyu bibie hana na hataki kusikia chochote kinachohusiana na Dennis. Yeye anataka awe kama yeye, na kupambana kote alikoweza kupambana ni kwa sababu anataka mipango yake iweze kwenda vizuri. Hapa nina wasiwasi ya jambo moja. Aidha Dennis abaki na share kidogo katika kampuni au awe hana kabisa chochote katika kampuni. Ina maana Dennis anarudishwa katika umaskini na mwanamke ambaye ameweza kumnyanyasa kwa kipindi kirefu. Haiwezekani ukalala na mwanamke mwingine nyumba moja na ukamwacha mke wako ambaye una familia naye ukamuita binamu yako. Hiki kitu inaonekana Lati kimeweza kumuumiza sana, na hicho ndicho ambacho kinafanya Lati asiweze kumsamehe Dennis maisha yake yote. Hapa ni kuombe jambo moja tu. Nataka niulize swali. Je, unaamini katika mipango ya Lati atatoboa? Na kama atatoboa, Kelvin atakuwa ana share katika hiyo kampuni? Kupitia Lati, Kelvin anaweza akapata chochote. Na je, Lati hatoweza kumpa masharti yoyote Kelvin katika kupata chochote katika hiyo kampuni? Maana tunaona maisha ya Kelvin sasa ni magumu sana. Basi baada ya yote, ndugu yetu Dennis akawa yupo zake ofisini, akawa amepokea simu. Alipoweza kupokea simu, ikamwambia hongera sana Dennis. Dennis akamwambia asante sana mwanasheria. Ina maana Dennis mwanasheria, lakini yupo mwanasheria mwingine ambaye anasimamia hii kampuni, inawezekana akawa ameajiriwa. Basi huyo mwanasheria akamwambia, lakini hiyo hongera usijali sana, lakini hiyo hongera na ubosi wako ni kwa muda mfupi. Dennis akamwambia, muda mfupi wapi? Mimi ndiye mmiliki wa hii kampuni na mimi ndiye bosi kwa sababu na share kubwa katika kampuni. Akamwambia hapana, hapo kuna watu wana share nyingi, wewe una 30%, kuna watu wana 10%, kuna watu wana 5%, kuna watu wana 5%, kuna watu wengine wana 5% na mwingine ana 5%. Siwezi kukutajia, lakini yupo kuna mtu mwingine, huyo ndo bosi mkubwa sana, yeye ana 50%. Katika mawazo yako na kitu ambacho unakifikiria, je, ni nani huyo mwenye 50% za share? Unaweza ukabashiri hapo na ukatuambia, je, huyo mwenye 50% ni Lati, Kelvin au ni nani? Isije ikawa mzee Gamba ndiye mwenye 50% au Kelvin. Ina maana kama Kelvin ana 50% za share katika hii kampuni, basi yeye ndiye atakuwa mmiliki halali na yeye ndiye atakuwa bosi. Na kama ni Lati, basi yeye ndiye atakayekuwa bosi. Kwa uhalisia na jambo la kuelewa tu, Lati hawezi kukosa asilimia katika zile 5% za mtu ambaye Dennis ameambiwa anamjua lakini hawezi kutajiwa ni Lati. Lati atakuwa na 5% za share katika hii kampuni kwa sababu na yeye ameweza kununua. Lakini pia huyo mwenye 50% Dennis ameambiwa atamjua siku ya kikao cha shareholders. Ina maana wale watu walioweka share katika kampuni watakuja kufanya kikao, na huyo mtu mwenye 50% atakuja kuonekana hapo. Kimafikirio na akili ya kawaida, kwa mimi ninavyoamini, hiyo mali mwenye 50% Huyo atakuwa ni Kelvin. Kwa hiyo bado Dennis atakuwa bado hajafanya kitu chochote cha kuweza kumkomoa ndugu yetu Kelvin. Hapa sana sana huyu Dennis atarudishiwa tu pesa yake ile ya asilimia 30 na yeye atachapa lapa na atakuwa hana tena share katika kampuni, na yeye ndiye itakuwa mwisho na kuisha habari yake katika kampuni. Nikukumbushe, usiache kusubscribe, usiache kulike, kushare na kucomment na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza tutakapokuja kuitoa hii kazi na uweze kujua nini ambacho kinaendelea kati ya Dennis, Kelvin na Lati, na nini ambacho kitatokea kwa Mzee Gamba, na Mzee Gamba anaishi maisha gani kwa sasa, na je, kitu gani ambacho kitatokea kwa Tina? Je, Tina atarudi kwa Dennis au ataenda kwa Kelvin kuendelea kuomba msaada? Usiache kutuambia hapo chini kwenye komenti na usiache kusubscribe katika chaneli yetu. Asante.